Nilizaliwa na nikalelewa kwa kina mama yangu sana, huko ndio nimekaa hadi nikafika wakati ambapo nilikuwa naweza kutembea, kutambaa na kutembea. Na mambo yalikuwa mengi sana kwa sababu nilikuwa na tukanwa kwa kina mama yangu, naambiwa enda kwenu, we si wa hapa, we hukuzaliwa hapa. So ilikuwa inafika point mamangu angekuja anichukue aende nami mahali alioleka, na kwenda huko haikuwa jambo rahisi sana, ilikuwa ni ngumu. Unafika vita, kwa vile baba yangu ambaye alioa mama yangu, the stepfather, ni mlevi na analewa sana, chakari, na akilewa ni vita, ni vita yenye ikianza asubuhi ni hadi kesho, na hata mama yake haezi enda, huyo shosho yangu haezi enda aingilie kati. Ni vita na panga na visu na rungu na kila kitu. Nakumbuka kuna wakati tulipigwa na mama yangu hadi tukamwagiwa maji ya ugali moto, ule moto, na tulikimbia wote. Mamangu anaweza sema ni mwanamke mjasiri sana. Vita haikuisha, na nilipofika kidato cha tatu, not kidato cha tatu, darasa la tatu, ilikuwa ni ngumu sana kuendelea na masomo yangu kwa sababu ya complication nilikuwa nayo. Wacha nirudi nyuma kidogo, utaniruhusu. Kabla ya darasa la tatu, hapo nikiwa miaka 6, 5, 6, maisha yangu yalikuwa yanakatiwa. Nilikuwa naisha, mimi nilikuwa nakufa. Kwa sababu nakumbuka vyema, nilikuwa nimeisha mwili, nilikuwa nimekonda, afya yangu ilikuwa mbaya zaidi. Hadi nilifanyiwa ritual. Nilikuwa nalala tu, mwili wote ulikuwa weak, ulikuwa umekufa ganzi. Ugonjwa wa mamangu na watu wa kina mamangu hawakujua ulikuwa ni ugonjwa upi. Unapata kuwa walikuwa wanajaribu kusema maybe ilikuwa ni ya kimila.
Wakachimba shimo.
Shimo ulichimbwa kwa sababu ya afya. Watu kwa kina mamangu pia wanalia. People are crying because my life is already being cut short. I'm going. I'm somebody going. Macho yalikuwa white. Everything was.
Sasa ukazikwaje?
Nilizikwa usiku saa 4 half kwa sababu ya ritualism. Watu waganga wanakuja ili wafanye mambo kwa sababu hospitali dawa hakuna. Kuna ule ugonjwa ambao ukienda hospitali, niseme ni ya kienyeji ama nini, ni ugonjwa yani hakuna mwenye angeweza kuelewa ugonjwa huo.
Haieleweki.
Haieleweki. Huwezi kutembea, huwezi kula, uko tu hapo. Macho umekodoa, uko tu hapo. Mama anahangaika. Na ilipata kama mama yangu ameshapoteza watoto 9. That is what I cry up to date. My mom lost 9 children after giving birth to me. Alipoteza watoto 9, anajifungua wakienda, anajifungua wakienda. Sasa unaweza kumbuka ile changamoto ilikuwa mahali aliolewa.
Na ako na Asana ambaye hawezi leta hapa.
Watoto ambao
Ako na wewe sasa na hawezi kwenda kuishi na wewe pale kwa sababu ni vita.
Na pia akijaribu kuzaa ili waone at least akuwe na mtoto wa hapo, shetani anakataa. Alipoteza watoto 9 baada yangu. Anapoteza, mimi pia ndio huyo naenda.
Sasa hapa penye wamekuzika ilifanyikaje?
Naam. Nilizikwa saa 4. Sababu ambayo najua mtazamaji maybe anauliza, how comes unajua ulizikwa and you were young, ulikuwa mdogo by then, 6, 5, 6 years. Nilizikwa na nikatolewa kwenye kaburi ilipofika saa 10 asubuhi ndio nilitolewa. Wengi walidhani nilikuwa nimeenda. In fact, the story was the next day was to be buried. But luckily, God of favor, asubuhi walinipata kama nimesimama tu na macho imesimama. So mama yangu analia, watu wanalia, amani hakuna. Wale pia hawana ile sympathy. Binadamu ni binadamu, Mungu atakuwa Mungu. I tell this story with a lot of joy because of what God has done to my life.
Done.
So when I finished, nilipomaliza kidato cha nne, I went to visit my mom. Nilikuwa sasa na ujasiri kidogo. So nilipoenda huko, nilienda kwa duka kununua. Mamangu alinituma niende ninunue kiamsha kinywa, vitu za kutumia. A drunkard just came to the shop looking at me, alikuwa ananitazama sana. Immediately akaanza kuongea, "Wewe ndio Geoffrey wa Koranga?" Mahali mamangu aliolewa inaitwa Koranga. Nakumbuka vizuri jambo ambalo alisema hadi nikatoa machozi hapo. Alisema huyu kijana unajua watu pia walikuwa kwa duka wanataka kununua.
Sasa naongea na lugha ya Kijaluo.
Kijaluo. Naam. Huyu kijana huyu tumezika nusu, tukiteseka na baba yake na mama yake. Huyu angekufa yawa yawa, huyu angeshaenda. Ya, hadi anasema Mungu ni mkuu. So, unajua anasema like I was in tears, nilitokwa na machozi hadi huyo kijana akaniambia acha tu mambo. I remember sikununua, nilitoka tu hapo nikaenda kwa nyumba. And when I asked my mom the thing, mama yangu alisema, "Sitaki nikukumbushe, najua mahali Mungu amekutoa na nakujua vizuri." Haikuwa rahisi. Jambo hilo lilinisumbua, lilinisumbua sana kwa sababu nakumbuka mimi nilishasahau ya kale. Huyo mama wa stepfather said that I think hurted me, even my mom, that yeye hawezi funza kitu ambaye si damu yake, na ilipata kama ameuza shamba, kulikuwa na pesa, kulikuwa na pesa. Tulitembea kilometers almost, I think from Kisumu gari ni 70 bob from town to the school kwenda kutafuta shule. Tulitembea na mama yangu wawili. Kufika huko tulipata chance, fees hakuna. Nakumbuka box nilisaidiwa imebaki kwa hiyo shule hadi wa leo. Sikujoin hiyo shule. Box na pesa yote ilibaki kwa hiyo shule.
What happened?
Hakukuwa na wa kunisaidia. Hakukuwa na wa kunipeleka shule. Kila mtu alinyamaza. Alinyamazia mama yangu, alininyamazia. Mimi from form 1 to form 4 sijakula lunch shule. Sikuwa nakula lunch.
Ulikuwa una fast?
Sio mambo na kufast.
Ulikuwa una fast? Ni nini?
Hakukuwa na fees. It was a day school. Hakukuwa na fees. So the fees I could pay was because mambo ilikuja by, I thank God, ilifika wakati ambapo walisema ilikuwa free education. So what you were to pay was lunch fee, which is 9,000. Milango yalifungwa. Hakukuwa hata na hiyo. I remember kenye mamangu aliniambia, "Unataka kusoma, itabidi umesoma." Nilishawishika, watu waliniambia mambo. Kumbuka yule ambaye alizaa mama yangu pia alikuja akaniambia, "Unaweza acha shule tukutafutie kitu ufanye kwa soko." Na inapata kama mamangu pia anateseka akitafuta juu yeye ndio breadwinner pale nyumbani. Ni baba yangu bado ule ulevi bado umemshika hadi wa leo, imemshinda kuacha. Sasa sijui ile tunaita aje, but I thank God the principal alinishikilia.
Principal wa shule sasa.
Dr. Logumbies, Lawrence Machuka. Mimi chances za kuacha shule ilikuwa nyingi sana. Hata kidato cha tatu nilikuwa naacha, kwa sababu kidato cha nne ilikuwa ni boarding compulsory.
Lazima uwe boarding.
Uboard. I remember nilipoambia mjomba wangu mwingine, sorry to say, aliniambia nadanganya.
Kumwambia naenda boarding ni compulsory. What he said, I'm lying. So he said, how am I lying? Na imebaki one week and the watu wanaingia boarding wote, all form fours. So I remember what happened in form 2, in class 8. And I told God, God, when I was to join form 1, it was like this. Now I'm going to form 4 to sit. The same issue.
Niko na swali.
No.
Katika hiyo safari yote na umetueleza kuhusu ukiwa miaka 5 hivyo katika maisha.
No.
When was your encounter ambao uliweza kukutana na Yesu na when did you get born again?
Asante. Asante. Nilipofika darasa la 4, niliweza kuota ndoto. Nilikuwa mahali na nilikuwa naimba na umati mkubwa. Nilikuwa na lead a very big multitude of people. That was the first dream. So I avoided it. I said, mi siwezi imba. Mimi niimbe aje? Sauti ninayo iko wapi? Ndoto ingine nilijikuta kama niko ndani ya maji. Maji mengi sana duniani kote. Na nilikuwa katika hayo maji katikati. Na yalikuwa yamenifikia hapa
Shingoni.
Shingoni. So nilikuwa nainua mikono najaribu kutafuta msaada. Nainua mkono najaribu kutafuta msaada. Punde tu nilijikuta niko juu ya mawe, jiwe, tafadhali samahani, jiwe moja, jiwe. Na nimesimama na maji, kuna upepo mengi, upepo mwingi sana, upepo mwingi sana kwa bahari, ni kama bahari, na mimi niko pale juu na nalia, help, nisaidieni, nisaidieni. Hatimaye nikashtuka nikaamka. So siku moja nilikuwa nimetumwa kushiaga na mama yangu, na walikuwa nahubiri kwenye soko.
Crusade.
Crusade. I took action, nilijipush, I went. The preacher was saying, those who want to be born again. Remember you are in class 4. Naam.
Na umesongea na mfuko.
Nikasongea. Na mfuko.
Umebeba unga.
Unga unajua pia sitaki niache. Nimeshikilia vizuri sana. Juu unajua mtu anaweza kimbia nayo. Watoto wameshafika kwa nyumba kwetu, wanatangaza. Geoffrey leo alikuwa amepiga magoti anaombewa. Mama yangu pia ndio huyo. Mama yako na mtoto wake mwenye anapenda. Baba, umeokoka? Well done. Sunday unaanza kwenda church. Nilianza kwenda kanisa.
Hivyo.
Hivyo.
Na hivyo na hivyo ndio sasa ukaanza safari yako.
Kuingia kanisani. The first Sunday I sang.
The first Sunday.
The first Sunday. Do you know where I sang? I sang in the Sunday school. I remember the song, Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani sema.
Umetuambia jinsi ambavyo uliokoka.
Kabisa.
Na safari yako ya kuokoka na ukaanza sasa, sijui walikubandika jina?
Najua hapo kwa wokovu, najua imeshinda very many youths. Tena unapata wakati mwingine hakuna mwenye anakuamini. Ukimwambia umeokoka, juu akikuangalia anasema unaokoka na hujaona mengi bwana.
Unaokoka mapema.
Unaokoka mapema sana, mbona? Niliokoka 2011 nikiwa from class 4. Na nataka kusema ilikuwa ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye alikuwa na sababu yangu kukutana na yeye. Kwa sababu nakumbuka wakati ambao nilikutana na yeye, jinsi ambavyo nilishasema, hapo ndipo nilikuja kugundua kwamba nilikuwa na ule kipaji, kile kipaji cha uimbaji. Na nilianza kuimba kwa kanisa. Nilikuwa naimba na haikuchukua mwezi moja, nikaanza kupewa nafasi kuimba kwa ibada ya kila mtu kwa kanisa. So nilianza kuimba darasa la 5, nikapata sponsorship from class 5. And I was taken to a private school in town, Life Center. Na nilijua nitafunzwa hadi nimalize. Nilipofika darasa la 8, 7, sponsorship ulikatika. Sijui nini ilifanyika. Mambo yako yanaenda sambamba. Sikupoteza tumaini.
Bado nilikuwa namtumainia Bwana.
Mhm.
Nilikuwa naomba sana
Sasa umetembea, umeanza safari yako na kutembea na Yesu.
Yesu.
Mhm.
Na namshukuru Bwana, wale ambao walikuwa wananipea himizo, walikuwa wananiambia njia hii sio rahisi.
Mhm.
Lazima uwe mkakamavu, lazima uwe mjasiri, ndiposa utaweza kumanage.
Mhm. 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 Sasa katika hiyo safari unaishi wapi wakati huo sasa?
Wakati huu nilikuwa naishi na shosho yangu, kwa sababu kule mahali mamangu aliolewa singeweza kuishi.
Mhm. Mhm. So ukarudi mahali alizaliwa.
Nilifukuzwa mahali alizaliwa.
Mhm.
Hapo ndio nimeishi maisha yangu ya masomo.
Mhm. Sasa ulimaliza kidato cha nne mwaka gani?
2019.
2019.
Yes.
Nimekuwa nikitaka sana maoni hata hasa ya mtazamaji wetu. Na wewe sasa, wewe ni sasa you are giving us first hand experience kwa sababu uko na mwaka mmoja tu tangu uweze kupokea.
Yes. Wacha niseme kitu mami, niruhusu niseme kitu.
Sema.
Nilipomaliza kidato cha nne, nilifukuzwa kwa kina mama yangu.
Mhm. Mhm.
Nilifukuzwa asubuhi bila viatu. I got a 6-month experience after finishing form 4. I felt it. Because kutoka hapo, mami nimeenda nikalala chini.
Mhm.
Nakumbuka mamangu alikuwa na nyumba ndogo sana. Mimi nilienda kulala kwa nyumba chini. Si simiti, si cemented house, ni ya matope.
Mhm.
Nilikuwa nalala kwa gunia. Unajua ants ilikuwa inaniuma kuniuma hadi mwili wangu ulikuwa umefura.
Mhm.
Nimelala chini 3 weeks, sina mattress.
Chini. Kwa udongo chini.
Chini down kwa udongo.
Mhm.
Gunia ndo nilikuwa natandika. Gunia pia imeraruka. Chini kwa udongo. Saa zingine sili. Na hapo ndipo nilikuwa nalia kama mjinga. Nilikuwa naomba, ambia Mungu, God, why?
Mhm.
Why now? If you allowed me to finish form 4, then why can't you just open me a door? Nililemewa, nikatoka hapo nikaenda kuishi na one of ministers.
Mhm.
Ni askofu. Unajua nimekuwa na kuanga na changamoto kifuani.
Mhm.
Sasa kubeba vitu nzito ni ngumu kwa sababu jinsi nilikuwa nateseka nikiwa mdogo ya magonjwa.
Mhm.
Nimekuwa naishi nikiosha V8 tatu. 3 V8s every morning. Na unalima na unaosha vyombo.
Sasa umeenda umekimbilia hapo kutafuta malazi na chakula.
Malazi na chakula kwa sababu nimezidiwa.
Mhm.
Nililemewa.
Mhm.
I came back home again. My mom called me and told me, kuja tu. Hata kama utakuwa unalala nje nyuma ya nyumba, kuja. Kuja ulale. Nililemewa.
Mhm.
Nilirudi kama nimekonda. Sahi at least.
Jesus.
Sikuwa na manguo. My body was pale.
Sasa nataka uniambie sasa venye uko hivi umenona.
My body was pale.
Mhm.
Pale. So even when she bought a mattress for the first, I was really praying. Mimi nilikuwa naombea tu mama yangu. Mimi maisha yangu nimekuwa nikiomba mama yangu mfungulie njia. Hiyo ndio kenye mimi hata siangalii yangu, my mom.
Mhm.
Because I feel what we went through. Mungu alimbariki na mattress. There was a day so mattress analia, si uchukue tuende ulalie hii mattress. Mama juu yeye ana feel uchungu. Mama mimi lala tu. Wakati anasema chukua mattress, unajua the stepfather is almost waging war.
Mhm.
Mattress ya nini? Anaenda na mattress wapi? Na sisi ndio inafaa tulalie mattress. Unajua pia amelewa. Niliambia mama acha tu Mungu, mlalie tu. Mungu ata. It never took 2 weeks and I got a very tough form. Somebody just sent from Nairobi, friend of mine. Hapo ndio sasa nilianza kulalia mattress for the entire life of mine.
Geoffrey, sasa tuambie transition, I mean, how now uliimba aje katikati ya hizo changamoto zako zote?
Wengi wamekuwa wakijua nikiimba kwa makanisa na kutoa CD.
Mm. Mhm.
Wengine walijua, walidhani nilikuwa nimetoa CD kitambo sana.
Mhm.
But sikuwa nimetoa CD. Sikuwa nimeanza album.
Mhm.
After coming back having the mattress, now I was praying. I just prayed, God, the cup is enough. Just remove it. Nimelemewa. Hata Yesu alisema alilemewa.
Lakini haikutolewa.
Haikutolewa.
Eh.
Niliambia daddy,
Unakunywa hadi inaisha.
I told my father, God, remove it.
Mm.
It's enough. So one day I was praying, Mom, at 3 a.m.
And I told God, God, I want to begin this ministry of singing to win souls to you. And this is the term that I told God. This is the word I used. That God, if what I'm to do is according to your will, then make it success. That is how I finished my prayer. And I said, amen. And I woke up at 8 a.m., at 6. And at 8, I left for the studio.
With the money or with the...
With no money. Faith works. I went with no money, ma'am. And I said, I'm going to produce songs. That was my mind. So I went to the studio. I knocked the gate. Knocking the gate, I sat down on the floor. Nikamwambia kama chini kukaa, ndio nimekuwa nikikaa. Sasa hapa ni nini? Na nimekuwa nikilala chini. Tumbo ikiniuma. Sasa hapa chini ni nini?
Nimelala chini maisha yangu yote.
Within 2 minutes, the producer arrived. And he's a jovial guy. I thank God for him. He's called Roger Sakoko Fontana.
Now, producer amepata client mwenye hana pesa lakini ako na wimbo.
Recording, yes, producer ana pesa. Ako na wimbo.
How did you relate?
I think it's God's favor. Kuna vitu vingine ni kibali ya Mungu, kibali cha Mungu ndio ina prevail. And we related and he told me, just come. I'll help you. The message was, I'll help you. That was the term. If you get money, bring. If you don't get, injili ya Bwana itaendelea. So I did.
Sasa yeye hapo ameajiriwa ama ni kwake?
Alikuwa ameajiriwa by then. I remember the third song alifukuzwa. Akafukuzwa kwa studio. And by then I came to Nairobi after completing album. Kutafuta mambo na Skiza Tune and YouTube monetization. So kukuja Nairobi, ananiambia anataka kufungua studio. Nikasema good. Then I began praying. Told God, God, mfungulie njia. Mungu alimfungulia njia. Sasa kuna studio yake,
Sasa sababu nyimbo haziko complete zikiwa audio tu, na hapa tumekuwa tukicheza video.
a video. Mkono wa Bwana. Just got people. Those people you see there in the video, I thank God for them. They are the people who held my hand, wakanishonea nguo. Mimi nilikuwa naenda napata nguo yangu iko hapo.
Iko ready.
Iko ready. Ndio hiyo nguo yako, vaa.
Jesus.
Tunaenda kufanya video wapi? Tumeshapata site. The person who did me the video is a friend of mine, is called Enoch. Enoch did me video at a good price.
Unaishi wapi sasa?
Currently, I stay in the studio.
Aje sasa, Hedrines.
Maisha mama.
Aje.
I just stay there. I talk to the producer. Juu anajua vile niko, sikuwa na mahali. Akaniambia kuja tu kae hapa. Nataka nikusaidie kujua production work skills. Ni Bwana.
What is your dream as a young man?
My dream is to do production. Actually, this was where I was to do. This was where I was to be. I wanted to be a journalist. I want to do production so that I record for people, others in the future, because I'm entrusting God to give me a studio of mine.
Greatness. Now, umesema production. TV production, radio production, music production, yote ni production.
Majorly nilikuwa nataka TV production.
Sasa si nilikuwa sasa unataka kukua nini?
Sahii naye ni music juu I want to serve God.
In terms of producing music for people, what do you need?
Now I just need skills, to know skills. I need the speakers. I need cameras. I need a room to do the recording, the microphones. Yes.
Then a keyboard, I think.
Keyboard is very important. In fact, that is the first thing, because you'll be playing them for people. Wapenzi watazamaji, anaitwa Geoffrey Hedrines Onyango, but my stage name is Geoffrey Hedrines. Facebook, San Hedrines. All my pages, they are there. Hedrines Songs, Brother Hedrines. If you just type Hedrines, utapata everything of mine. My WhatsApp number or my number that I use is 0111, sio 07, ni 0111 82 68 95. I'm based in Kisumu. I love God.
Thank you.